Iyo, ebana kwenye video of course ni msanii kutokea Konde Gang, namzungumzia Harmonize, ambapo siku ya jana ame black headline kinoma mara baada ya kuweza akionekana akifanya mazoezi huku akisindikizwa na ndinga zake za kifahari. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza hili jambo Harmonize ni sifa au ni nini ambacho amekidhamiria zaidi kwenye hii video. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hiyo then akaandika mind your business. Sasa watu wakaja ku comment pale, je, hii ni nini Harmonize anakifanya? Yani maana yake kubwa ni ipi kwenye kiwanda cha muziki hapa nyumbani Tanzania? Kwa sababu tumekuwa tunafahamu kwamba Harmonize ni mtu wa trending sana ambaye anapenda sana vitu kwenye mitandao. So kwenye comment sasa Harmonize aliposti video hiyo akiambatanisha na wimbo wake mpya ambao unaitwa Furaha, then akaandika mind your business akiwa anafanya mazoezi barabarani huku akisindikizwa na gari zake za kifahari. Comment zaidi ya 6222. Wa kwanza kabisa namuona Millard Ayo akaweka emoji fulani hivi za kucheka, then namuona Mo Brown akaweka emoji za kucheka, huyu namuona Mr Black naye akaweka emoji za kucheka, na Gerson Msigwa msemaji wa serikali akisema ungeniita na mimi tukimbize upepo, tukimbize upepo pamoja mdogo wangu, ngoma iende hii. Harmonize akaja akajibu inspired by you mzee, kukata upepo. Huyu anakwambia acha, aya, acha mwaka uishe tu. Huyu anaitwa Kalima Story anakwambia ila Harmonize. Lakini huyu anakwambia bro kajiona Ghana. Of course hichi kitendo kilifanyika na mmoja wa wasanii ambao wanapatikana pale nchini Ghana, inaitwa Guna ya Sobana. Bro did Jason Derulo style anakwambia kama rapa, yani kama rapa, anakwambia I love this man. Anakwambia King Konde, anakwambia Roja kama Roja, anakwambia mind your business, anakwambia wa Makonde ng'anya.